Kwa kifupi, ukisema ugonjwa wa unaoambukizwa ni ugonjwa ambao anaweza kuwa nao mtu mmoja, lakini yule mtu akausambaza kwa watu wengine kwa njia tofauti tofauti. Amen. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema kuambukiza, maana yake ni ile hali ya kwamba tatizo unalo wewe mmoja, lakini kesho ukalikuta liko na kwa mwingine, lakini chanzo ni huyu mtu aliyekuwa nalo mmoja. Haya ndio tunaita magonjwa ya kuambukiza. Sasa magonjwa ya kuambukiza yaani ugonjwa wa kuambukiza ambao mtu anakuwa nao mmoja alafu anausambaza kwa wengine, kama nilivyotangulia kusema kwamba zipo njia nyingi ambazo zinaweza zikafanya nini, zikasababisha ugonjwa umpate mtu mwingine. Kuna vitu vitatu vya msingi tutakavyovizingatia tunapozungumzia haya magonjwa ya kuambukiza. Hivi vitu vitatu vya msingi vinapoungana huwa ndipo vinasababisha ugonjwa uweze kutokea. Vitu hivyo vitatu kama mnavyoona hapa, lazima awepo mdudu anayesababisha ule ugonjwa. Natumia neno mdudu lakini ni vimelea, vijidudu vidogo kabisa ambavyo huwezi kuviona, vimelea tunaita pathogens au microbes. Hawa ndio wanaoweza kusababisha ugonjwa. Kwa mfano kama vile virusi, bakteria, fungus na kadhalika. Hao ndio wanaingia kwenye hicho kipengele tunaita agents. Agent ndio huyo mdudu anayesababisha ugonjwa. Kwa mfano kama kile kimelea cha malaria kikiingia mwilini mwako ukapata ugonjwa wa malaria, yule ndio anaingia kwenye hicho sehemu ya agent. Kitu cha pili ni wewe unayeambukizwa ule ugonjwa au unayesababishiwa ugonjwa, yaani wewe binadamu au mimi hapa, ambaye sasa huyo ndo tunamuita nani? Host. Alafu kitu cha tatu ni mazingira, mazingira ambayo yanapelekea huyu mdudu, hivi vijimelea, nikitumia neno mdudu nakuwa nimeongea kitu tofauti sana. Hivi vijimelea au niseme pathogens, ambaye sasa yeye kwa kupitia mazingira ndipo anapata nafasi ya kuweza kuzaliana, ya kuweza kupata njia ya kuingia mwilini mwa mtu na kuweza kusababisha nini? Ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi vitu vitatu ni vitu muhimu katika kuweza kufanya nini? Kusababisha ugonjwa. Ili ugonjwa uweze kutokea, kutakuwepo na hiyo agent, kutakuwepo na host na mazingira ambayo ni environment. Tuko pamoja jamani? Tunaelewana? Basi punga mkono kama.